At the end of the day, kama unafanya kazi nzuri, alafu Mungu anakubariki unapata kipato, haina haja ya kuhangaika. What you need is to settle with the one person. Yeah.
So are you encouraging me pia mimi nitafute mshikaji ni settle?
Of course. Kwanza inaleta blessing.
Inaleta baraka mingi sana. Na nimeambiwa.
Yeah.
Lakini sasa leo Kenya kuna story fulani, kuna jamaa kutoka estate moja hapa wanasema ya kwamba mshikaji wake amemchoma kwenye gari. As in, bwana alikuwa kwenye gari, mama akawasha gari moto. Sasa hiyo ni baraka aina gani?
Kwa nini amechoma moto?
Kwani hata kunafaa kuwa na sababu kweli? Jamaa amefariki, amechomwa, as in the guy got burnt in the car.
Amecheat?
Okay, wacha nikuulize swali moja, eh? What is the one thing that will make you that will break your heart now that you've settled, you have a man in your life? What would break your heart? What would break this reunion? Akifanya nini? Jamaa akifanya nini? Mwanaume akifanya nini?
Ndo nawaza. Akicheat.
Okay. Akicheat ni kufanya nini? Unajua kucheat ni aina mingi. Eh?
Stanley, akianzisha relationship nyingine zaidi ya mimi ambayo anayo ya kwangu mimi.
Kunaweza kuwa So if it sleeps with another woman, wewe hapo hiyo mambo umekataa. Hautakubali kabisa. Unajua wahenga wanasema sharing is caring.
Hiyo ni kwenye mambo mengine, not love. Mi nimekuwa kwenye mazingira ya familia ya kidini sana, and wazazi wangu, dada yangu, mdogo wangu, wote yani wako kwenye yale mazingira ya kidini sana.
Yes.
Sema tu ni mimi nime decide kufanya muziki wa kidunia so far, lakini still hata mimi kwenye malezi kama malezi bado niko katika mazingira ya kidini.
Okay.
So ndio maana unakuta nafanya covers za nyimbo za watu za gospel na nini, and nikaona tu na management yangu kama nina hiyo baraka ya kuweza kutengeneza kuimba nyimbo za watu za cover za dini, then na watu wakapokea, basi ninaweza hata mimi nikawagusa watu ambao wanapenda nyimbo za dini kwa njia tofauti tofauti.
Okay.
So na EP ya gospel, I think kipindi hichi cha watu, unajua wengi wamefunga mwezi wa Ramadhani, nilikuwa natafuta a better time ya watu wao wametulia, wanamhitaji Mungu.
Okay. Okay, sawa sawa. Alafu ya pili sasa. So you guys are living together or bado you guys living apart?
No, ki Tanzania is not proper mpaka mfunge ndoa.
Ah, okay. Kuna jamaa na you on live TV. How did that happen? How did that happen? Nataka tips ndio nijue pia mimi nikipata mshikaji ndio nijipange.
Alikuwa huwa tunapendaga sana ikiwa usiku, maybe we talk or whatever, tukiwa pamoja tunaangalia vitu tofauti tofauti YouTube, tuna learn. So nilikuwa, unajua sisi wanawake tukiwa tunaona vitu ambavyo viko sweet, unajua unaona, oh look, amempropose hapa, amempropose pale. So, na najua mi napenda surprises, napenda surprise, napenda sana surprise. Kwa hiyo nilikuwa namuonyeshaga sana propose za watu, jinsi wanavyokuwa propose, wengine amepropose hapa, yani vitu ambavyo havitabiriki.
Okay.
Yani nilikuwa namwambia ikitokea siku unataka kunipropose, sitopenda sijui tuvae sare, sijui kuwe na mama, baba, babu, baba, baba. Sasa jamani, ndo namvalisha pete, then ndo ananivalisha pete, yani inatabirika, afu then unaanza kulia like, ah, imekaa too fake.
Okay.
Kwa hiyo nikamwambia napenda iwe hivi. So sikutegemea kama angefanya hivyo, kwa sababu Wakati najiandaa kwenda kwenye hii show nilikuwa naye kwa sababu before that, tangia jana yake tulikuwa tuko kwenye tumekodi apartment, tulikuwa tunafanya recording.
Recording na rehearsal.
No, tulikuwa tuna record nyimbo, nilikuwa nafanya collab. So tulikuwa watu wote hapo kwenye apartment kwa sababu tulikuwa hatutaki kujazana, studio ni padogo na corona and blah blah, so tukachukua apartment.
Apartment. Okay.
So tulikuwa pale wote, nikana rekodi tangia juzi hatulali, nilikuwa nakesha kurekodi nyimbo tofauti tofauti. And hakuniambia kwamba ni kuna chochote kwamba kinatarajia, kwa sababu nilivyokuwa namuaga like ndo naenda kwenye show, bye bye, okay bye, me naotoka, nikaambia, "Where are you going?"
Okay.
Akaniambia, "No, I'm going to take something." Nikamwambia, "Why now? Wakati mimi naenda kwenye show, you know, au sitakuwa, why now?" "No, I'm just coming, narudi sasa hivi, sijui ni nini." Then nikasema, "Okay, fine." Then mimi nikaenda kwenye show, yeye ameenda na show zake. And then boo, niko kwenye show ndo namaliza nyimbo yake ya mwisho. And then Boss Majay, owner wa TV ya EFM, akaa ananiambia, "Wageukie watu wa band, rap, rap, wageukie watu wa band." Then me, I don't know how to rap. I was like, ah. Kumbe ilikuwa nigeukie huku ili yeye atokee nyuma.
Naifanyie,
Yes, ndo nikamwona like, and then nilivyomwona nikajua tu maybe this ni surprise tu kwa ajili ya tuimbe wote, he's a musician, right?
Yes.
Yeah, ndo ikatokea hivyo.
Okay, so hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. So, but it's everything you expected. Ilikuwa bonge la surprise.
Sija
Ilikuwa bonge la surprise.
Yes, very very big, lakini sija, ni kwa sababu ni mtu mwenye aibu sana, ni mtu ambaye anaona ni he's a shy guy.
He's very shy.
Yeah, so sijategemea kama angeweza kufanya hivyo mbele ya, yani anaona is the world, Tanzania wataona kuna watu, yani sijategemea kama angeweza kufanya hivyo.
Ilikuwa siku gani? When was this? Ilikuwa siku gani? Ilikuwa mwezi gani? Eh? What kind of a vegetable would you be? Ungetaka kuchagua kuwa vegetable, ungekuwa nini?
Kabichi.
Cabbage. Why? Kwa nini? Kwa nini?
Napenda cabbage.
Plus iko na many layers. Okay, sawa sawa. Swali la pili, swali la pili. Ukiwa na option ya kulegalize bangi ama ulegalize same sex marriage, gani utaipa kwanza? Legalize weed?
Bangi.
So you're going to legalize weed. Okay, sawa sawa. I'm not going to ask any more questions, but for sure, mambo ya same sex marriage hiyo haitaweza. Number three, if you had a chance kuchagua ukimwona mshikaji wako saizi, do you prefer short or tall men?
Tall.
Tall. Okay, so meaning Billnass ni mrefu, eh?
Yep.
Anyone taller than you, everything is good.
Yep.
Okay, sawa sawa. Okay, so question number four. If YES spells yes, what does EYS spell?
Eyes.
Hey! Ah, uko sawa, uko sawa, uko sawa. Okay, question number five. In your own opinion, who is the real Simba? Eh? Diamond Platnumz ama ALIKIBA?
Diamond Platnumz.
Okay, very fast. Okay. Question number six. Eh? Smash, marry, or kill? Remember, it's a game. It's a game.
What?
We know you're already engaged. Smash, marry, or kill. Kuna washikaji watatu hapa. Uko tayari? Pass. So you have to pass. Anyway, well, let me jump that. Tutarejea baadaye. Okay, number seven, number seven, number seven, number sita tumeweka on hold, eh? Number seven, eh? One got to go, one gotta go. Lazima moja uichuje hapa.
Okay.
Lazima mchuje moja hapa. Juma Nature, Mr. Nice, TID. Nani unamchuja?
Kumchuja manake?
As in it has to go. As in whether it's there or not, it doesn't make any sense. Tunaitoa kabisa.
Juma Nature, TID and
Tunamcancel. Mr. Nice.
Mr. Nice.
Unamcancel Mr. Nice.
Yeah.
Upendi everything nice. Anyway, so number 9. This is an American question. If you had an option to choose between Nicki or Cardi B, who would you choose?
Cardi B.
Cardi B, baby. Okay. Number 9. What is the last DM umepata kutoka timu Mafisi?
Timafisi ndo.
Na majamaa wale wanakunyemelea pale kwenye DM pale.
Even today,
Yes, today.
I think ni leo.
Kuna jamaa alikuwa, what was he saying? As in the question is alikuwa anasema nini? Ama alituma nini picha?
Like yeah, hivyo tu yani, you know, I want you, I love you, blah blah blah. Please answer my DM, blah blah.
Sikiza, kuna unajua nimeongea na Rosary, nimemuongelesha Mimi Maz, hao wote walisema majamaa wanawatumia mapicha. Ukweli wewe unatumiwa picha?
No.
Nobody has sent you anything. No dick pics, nothing.
No.
Hey, you're very lucky. Your fans are good. Your fans are good. Okay, sawa. Ya mwisho sasa, swali ya mwisho kabla turejee number 5, number 6. Mpira ni kubwa, mnapenda mpira sana Tanzania. Na two of the biggest teams ni Yanga na Simba.
Simba.
So wewe unachagua gani?
Simba.
Wewe ni Simba all the way. Okay, Mwana FA anapenda timu gani?
Who?
Mwana FA.
Mwana FA.
Ama wachana na Mwana FA, your mshikaji wako anapenda timu gani?
Yanga.
Yeah. So you live in the same house but you support two different teams.
Yes.
So wewe ni wa Simba.
Yeah.
Okay, kwa nini umekataa kujibu Smash Marry Kill? Hata hutaki kujua ni kina nani wako pale.
Boge niambie.
Okay, sawa, pale kwa Smash Marry Kill kuna jamaa kutoka Kenya anaitwa Nyashinski. Tuko na Harmonize na tuko na AY. So nani una marry, nani una smash na nani una kill? It's just a game.
Yo, I'm engaged, yo. Okay. I will marry.
Smash Marry Kill.
I will marry.
Smash Marry Kill. Kuna Nyashinski, kuna Harmonize na kuna AY.
Okay. I will marry AY. The smash na Nyashi. I will kill him.
Nyashinski.
And then I will kill him.
So you're killing Harmonize. Hey, my dear. Kweli sawa, ushasema. No questions asked. Case closed. But remember, she's engaged, people. For all you people who are watching, she's engaged. But she says she's.